Mtazamaji, ni swala ambalo tutakuwa tukilizungumzia dakika chache kutoka sasa, kwani tunaye seneta wa Nandi Samson Cherargei kwenye studio zetu ambaye tutakuwa naye kwenye kigoda chako siku ya leo tukizungumzia swala hili nzima la mahindi ambayo imeagizwa gunia milioni 10. Lakini kwa sasa serikali imeanzisha msako wa mmiliki wa jumba lililoporomoka Jumatatu alfajiri katika eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu, kukamilisha uchunguzi wake baada ya saa 24 za wakazi kuhamishwa kutoka jumba hilo lililoporomoka saa 10 asubuhi. Kamishna wa kaunti ya Kiambu anasema tayari mmiliki wa jumba lililoporomoka eneo la Ruaka na kuwaua watu wawili amekamatwa katika uwanja wa ndege wa JKIA akijaribu kutoroka nchini. Ngina Kirori na mengi zaidi.
Alfajiri Jumatatu mwendo wa saa 10, jumba walikoondolewa wapangaji siku ya jana Ruiru, kaunti ya Kiambu, liliporomoka na kusalia vifusi. Wasimamizi wa kaunti wakiongozwa na gavana Wamatangi waliongoza zoezi la kuwaondoa wapangaji kwenye jumba hilo lililotia wasiwasi kwa nyufa kubwa.
Kama vile hao wengine walishuku jana, wasingojee mpaka liporomoke, wacha waitane. Tunashukuru kama hii kwa sababu maafisa wa usalama walikuwa karibu, wengine walikuwa wanaishi hapo, so tulijua mapema na tukatoa watu mapema.
Wafanyabiashara wameachwa kukadiria hasara.
So, like worth of I think my goods is more than 12 million shilling lying in the store.
Hata kama sikuweza kuokoa vitu zangu, niko safe na familia yangu iko safe. Okay, hakuna mtu aliumia kwa hiyo ploti. In short, sisi wote tulitoka jana, hata wenye hatukuweza kuokoa vitu hatukuruhusiwa kurudi.
Wanaamini kwamba tahadhari kabla ya hatari iliwasaidia wengi zaidi ya wapangaji 100.
Wale watu wanafanya mambo ya ujenzi kama engineers, the developers, watu kama ni chuma ama simiti, watu wajue kitu ile cheap is expensive.
Tuko na hiyo mpango, that program to audit our construction sites, zile zinaendelea na zile nyumba tayari ziko na hata zile ziko na watu ndani, tuone vile zimejengwa, na kama tutaona iko na hitilafu kidogo, lazima hizo nyumba zitabomolewa.
Yakijiri hayo, mmiliki wa jumba liliporomoka tarehe 17 mwezi huu katika eneo la Ruaka na kuwaua watu wawili amekamatwa mapema leo katika uwanja wa ndege wa JKIA akiwa katika harakati za kutoroka.
Usiku kuamkia leo tulipata mwenye nyumba akiwa anatoroka kwenda ng'ambo, tulimpatia airport. Akienda ng'ambo, tuko na yeye katika cell ya polisi.
Vifaa vya kiwango cha chini na kasi kwa wenye nyumba zimelaumiwa kama sababu kuu za majumba mengi kuporomoka. Ngina Kirori, NTV.